Maandiko matakatifu na mafunuo. Maandiko matakatifu, yaani maneno ya Biblia, yameandikwa katika mfumo wa logos. Logos ni neno la Kigiriki linamaanisha alama, nembo. Na tukisema mafunuo tunamaanisha neno la Kigiriki linaloitwa rhema. Katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari ule wa 16 na wa 17, neno linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, lakini yanapovuviwa pumzi ya Mungu, pumzi ya Roho wa Mungu, yanakuwa neno hai la Mungu na yanakuwa na uwezo wa kufundisha mtu, kubadilisha mtu, kumuongoza mtu. Ingawa watu wanaweza kuhubiri maandiko kama yalivyoandikwa na kufikiri ndio ujumbe wa Mungu. Kinachofanya andiko liwe na ujumbe halisi wa Mungu ni pumzi ya Roho Mtakatifu inapolivuvia. Na kila andiko linakuwa na pumzi ya Mungu kwa wakati fulani maalum, kwa ujumbe fulani maalum, kwa mtu maalum. Andiko linakuwa na pumzi ya Mungu na uwezo wa kumbadilisha mtu fulani. Tunaposema kwamba maandiko yameandikwa kwa alama za logos, ni kwamba kila andiko ni alama, ni nembo, lina ujumbe fulani. Ndio maana Yesu alisema, ningali ninayo mengi ya kuwafundisha ama kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili sasa. Kwa hiyo ujumbe wa Yesu aliyenao ni Roho Mtakatifu. Maandiko ni alama. Sasa Roho Mtakatifu anapolivuvia andiko fulani, ndio linakuwa hai kwa ajili ya kumpa mtu maalum ujumbe maalum kwa wakati maalum. Rhema, kama nilivyosema, neno la Kigiriki ni ufunuo ambao huleta anachomaanisha Mungu kwenye andiko. Yaani andiko fulani kwa wakati huo likivuviwa na Roho wa Mungu linakuwa rhema, linakuwa ujumbe hai kwa mtu maalum kwa wakati maalum. Ufunuo wa rhema huja tu kwa njia ya Roho Mtakatifu, ingawa huyo anayefunuliwa ni lazima awe ni msomi tena mtaalamu wa maandiko matakatifu, yaani mtu ambaye amezoea maandiko matakatifu kuyasoma. Ufunuo wa rhema huja kwa mtu kulingana na kiwango chake cha kiroho. Kuna wanaotazama maandiko kama ujumbe wa Mungu na kuna wanaotazama maandiko kama mgodi wenye miamba, mawe, mchanga na madini, na wana jicho la kuelewa madini ni yapi na sio kuchukua mchanga au mawe. Paulo alisema andiko huua, bali Roho huhuisha. Biblia inahitaji watu wenye jicho la ufunuo kama Paulo, ambao hawatahubiri kila andiko na hawatahubiri kile maandiko yanachosema, bali kile Roho anachosema kwa kanisa kwa wakati huo. Viongozi wengi wa makanisa wamefika mahali kuto kuelewa Biblia, yaani wamejibebesha sheria nzito sana ambazo hazikuwa za kwao wala za kanisa, ila ni kwa sababu ya kusoma logos na kuishi logos. Kumbe msomi wa Biblia anatakiwa asome logos na kuitazama logos ya maandiko kama mgodi ambao yeye lengo lake ni madini anatafuta, lakini kwenye mgodi kuna mawe, kuna miamba, kuna mchanga, kuna udongo. Wasomi wa Biblia na wahubiri wengi wanabeba mchanga na mawe, wanashindwa kuona madini kwenye mgodi. Kila mtu huelewa andiko kulingana na kiwango chake cha kiroho.
Huwezi kupata ufunuo zaidi ya kiwango chako cha kiroho. Kiwango chako cha kiroho ndicho kinapanga ueleweje maandiko. Yaani rhema itakuja kwako kulingana na kiwango chako cha uelewa, kiwango chako cha kiroho. Maandiko ni kama matunda, maandiko ni kama mti, Biblia ni kama mti wa matunda. Ukipanda kwenye mti wa matunda, ukitaka kuangusha matunda ama kuangua matunda, lazima uangalie yale ambayo yameiva, yanayofaa kuliwa kwa wakati huo. Unaposoma Biblia, si kila andiko lina pumzi ya uhai wa Mungu, lina rhema saa hiyo. Ni lazima ujue kuangalia Biblia kama mgodi, kama mtu aliyepanda kwenye mti wa matunda ana jicho la kuona tunda lililoiva, chungwa lililoiva, embe lililoiva. Andiko ambalo halijaiva kwa ajili yako na kwa wakati wako maalum haliwezi kukubadilisha. Sana sana litakufunga kwenye sheria nzito. Jicho la ufunuo. Nataka uone jinsi ambavyo mtu anaweza kupata ufunuo au rhema. Mfano, Musa alipokuwa mlima wa Nebo, Mungu alimwambia hivi, angalia nchi ya ahadi, ikiwa ng'ambo kule, akiwa mlimani, akaambiwa angalia nchi ya ahadi kule, kwamba utaingia. Musa, Mungu ndo alielewa anamaanisha nini kwa Musa, na Musa alielewa Mungu anamaanisha nini. Musa alipotazama nchi ya ahadi kule milimani, Biblia inasema aliona mpaka Dani. Sasa alichokiona Musa sicho kile ambacho watu wanakihubiri. Musa hakuona tu nchi ya ahadi alafu basi afie pale, hapana. Mungu alikusudia Musa aone maono aliyokuwa nayo yakitimia hata baada ya yeye kufa. Na Musa alipoinua macho yake akaiona nchi ya ahadi, Biblia inasema aliona mpaka Dani. Dani aliyoiona ndo kabila la mwisho kupata urithi miaka 30 baada ya Musa kufa. Manake Musa aliona vitu ambavyo vinatokea miaka 30 baada ya yeye kufa. Hilo ndio jicho la ufunuo, ndio jicho la kuona rhema, ndio jicho la kuona mgodi, ndio jicho la kutazama mgodi, kuona madini katikati ya mawe na mchanga na udongo. Mathayo sura ya 11 kuanzia 25, Bwana Yesu pale alisema kwamba nakushukuru Baba Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Yaani mtu ambaye anafunuliwa rhema ni mtu mnyenyekevu kama mtoto mchanga, mtu ambaye ana kiburi cha dini, amejaa elimu zake, digrii zake, anajivunia vyeo vyake vya kidini kama viongozi wa dini wa leo, viongozi wa makanisa wa leo, hawezi kufunuliwa rhema. Atashiba maandiko na kujiongezea sheria kila usiku na kila asubuhi. Yesu aliposema watoto wadogo ndio wanafunuliwa, ni kwamba katika lugha ya maopticians, yaani madaktari wa macho, kuna kitu kinaitwa 20/20 vision, ambayo mtoto mdogo peke yake ndo ana uwezo wa kuona muono wa 20/20 vision, yaani ana uwezo wa kuona clear vizuri kuliko watu wazima, kwa sababu jicho la mtoto mdogo linakuwa halijachoka kuona, halijaharibika. Ndio maana ukipima watu wazima wote alafu kaweka kile kibao cha maopticians wasome maandishi yaliyoko mbali, huwa hawawezi kusoma. Lakini mtoto mdogo atakusomea kila andiko mpaka yale madogo kabisa. Ndio inaitwa 20/20 vision. Sasa Yesu anaposema watoto wadogo wanafunuliwa, anataka kama we ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri wa neno la Mungu, ni mchungaji, ni mwinjilisti, wacha kiburi cha elimu zako, wacha kiburi cha vyeo, wacha mazoea ya kidini. Jinyenyekeze, uwe kama Musa, ukisimama uone mbali, hata baada yako wewe kitakachotokea.
Uone kama mtoto mchanga, mtoto mdogo anavyoona. Ufunuo ni muono wa kiroho, yaani uwezo wa kuelewa vitu vya kiroho, na unaweza kuona na kupata tafsiri ya vitu kulingana na kiwango chako ulichopo cha kiroho. Kama Yoshua alivyosikia kelele za Waisraeli kambini akiwa mlimani Sinai, na akapata tafsiri kulingana na kiwango chake. Lakini Musa alikuwa kileleni mwa mlima juu kuliko Yoshua. Kelele hizo hizo alizosikia Musa alipata tafsiri ya tofauti. Musa alielewa kwamba kwa hizo kelele ni watu wamemwacha Bwana, wanaabudu ndama. Nataka uone rhema ilivyo. Yoshua kwa kiwango chake alichokuwa, kelele hizo hizo alizisikia, lakini alielewa kwamba ni vita imetokea kambini. Ona jinsi ambavyo andiko moja tunaweza kupata tofauti, tunaweza kupata tafsiri tofauti. Musa akapata tafsiri kulingana na mahali alipokuwa yeye, kileleni pa mlima, na Yoshua alipata tafsiri kulingana na pale yeye alipo. Kwa hiyo kiwango chako cha kiroho ndicho kitapanga utaelewaje maandiko matakatifu, ndicho kitapanga utafunuliwa namna gani. Yesu alipouliza watu wanasema mimi ni nani, yaani watu wanasema yeye ni nani, wanafunzi wengine walisema, watu wanasema wewe ni nabii wa kale, Eliya, Yeremia. Alafu akauliza na nyinyi mnasema mimi ni nani? Petro alitoa jibu la ufunuo. Unaona tofauti hapo? Wengine wanamuona Yesu kama nabii wa kale, Petro anamuona Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ni muono wa mtoto mchanga mnyenyekevu ndiye anayefunuliwa, kwa sababu jinsi unavyopanda kiroho ndivyo unavyozidi kuwa mnyenyekevu mbele za Mungu. Jinsi unavyoshuka kiroho, unavyodrop, unavyoyumba kiroho, ndivyo unavyozidi kuwa na kiburi mbele za Mungu. Paulo aliposema amefika mbingu ya tatu, aliongea kuhusu level ya juu ya kiroho ambayo hapo ukifika unapata tafsiri ya vitu vya kiroho. Alisema huko alisikia maneno ambayo binadamu hapaswi kuyasikia na hawezi kuyanena binadamu. Yaani na maana kuna kiwango ukifika Mungu ataongea na wewe vitu ambavyo kama mtu bado ni wa kimwili, ni wa kibinadamu zaidi, hataelewa hizo lugha na Mungu hawezi kuongea naye. Yaani kuna vitu Mungu hatahangaika kumfunulia mtu kwa sababu akimfunulia hataelewa. Ndio maana Paulo anasema mahali alikokuwa aliweza kuona, kusikia vitu ambavyo binadamu hapaswi kusikia wala kuvinena. Musa alipokuwa mlima wa Sinai, alikuwa anaongea na Mungu pale mlima wa Sinai kwa lugha ambayo walikuwa wanaelewana na Mungu. Sasa Musa pale mlima wa Sinai, kama angeongea aseme 1, 2, 3 kulingana na level aliyokuwa, kila mtu duniani angemsikia Musa kwa lugha yake, na ndivyo Mungu anavyoongeaga. Ndio maana kila mtu, Mungu akiongea, kila mtu atamsikia kwa lugha yake ya kabila lake. Hiyo ni level ya juu sana ya Musa ya kiroho. Ndiyo maana maandiko yanaweza kuonekana tofauti, lakini tukiwa kwenye kiwango cha kiroho cha ufunuo, cha kupokea rhema, wote tutapokea maana moja ya maandiko.